Hello, shalom. Siku za nyuma hapa nilisema kwamba, nadhani nitumie kauli kwamba nilitoa ushuhuda. Nilisema kwamba Mungu aliweza kunionyesha picha halisi kabisa kwa uwazi ya kile ambacho chaweza kutokea katika taifa letu la Tanzania endapo tutachukulia poa, endapo taifa halitajali. Unaona? Lakini pia nilisema kwamba siku zote Mungu anapolifunua jambo akalidhihirisha kwa njia yote ile kiroho, likafunuliwa jambo ambalo lilikuwa limefichwa, akalifunua wazi kwa watumishi wa Mungu, basi maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hilo jambo halitafanyika, hilo jambo halitatendeka endapo wapokeaji taarifa watakapokuwa wamechukua hatua. Hatua ipi? Hatua ya kusugua magoti, ya kupiga magoti. Si habari za kiroho hizi? Wakasugua magoti, wakavaa magunia, wakaomba, kajipaka majivu. Biblia inasema habari za kuomba na kujipaka majivu. Kwa hiyo Biblia inasema kabisa kwamba watu wangu waliotoka jina langu wakijinyenyekeza uso wao, wakanitafuta uso, wakaomba juu ya taifa lao, juu ya nchi yao. Biblia inasema kwamba nitasikia maombi yao, nami nitaiponya nchi yao. Unaona? Kwa hiyo Mungu anapokuwa ameleta mafunuo, akayadhihirisha mafunuo ya taifa, unaona, ya kitaifa namaanisha hivyo. Basi akishalifunua jambo Mungu akalifunua katika mafunuo, tafsiri yake ni kwamba hilo jambo mkichukua hatua nzuri ya maombi, mkajipaka majivu, mkajifunga magunia, mkavaa magunia, mkaomba, mkamrudia Bwana, mkamrejea Bwana, mkamrudia Bwana, maana hilo jambo haliwezi kutokea. Kwa hiyo nyie wenye hofu na mashaka, tunapotoa taarifa ambayo tumepewa na Mungu tukazisema, watu wengi wanakuwa na hofu sana, wanaogopa. Wengine wana comment, oh, natuogopesha, oh, tataharuki, oh, haiwezekani. Siogope. Tunakuwa tunayasema hayo kwa sababu Mungu anaagiza uliseme jambo. Unaona? Sasa Mungu akishasema useme, unajua Mungu anasema hivi, lazima anapotoa taarifa wewe uliyeipokea uiseme. Kusema maana yake nini? Kuonya. Watu watatubuje kama hawataambiwa? Taifa litatubuje kama litaambiwa? Unaona? Watu watabadilikaje kama wataambiwa? Kwa hiyo ili watu wabadilike lazima waambiwe. Ili taifa lipone lazima wawepo waonaji. Waonaji. Nikwambie jambo. Viongozi wetu wa kiserikali kuanzia rais na kadhalika na kadhalika, wote hao wanaomba ndio kwa Mungu wao, lakini muda wao wa kufanya maombi mazito ni mdogo. Sasa wao wanabebwa na wana maombi, wanabebwa na sisi waonaji. Na jambo lingine, wao wakati mwingine uwezo wao wa kuona mambo ya kiroho wanaweza wakaona ndio, lakini wanaweza pia wasione. Sana sana hao wanaona kiroho ndio, lakini zaidi kimwili. Unaona? Sasa kama hawawezi kupata muda wa kuona kiroho zaidi, nane ataona kwa niaba yao? Ni sisi watumishi wa Mungu, ni sisi waonaji. Lazima tuone kwa ajili ya taifa. Lazima tuone kwa ajili ya wananchi. Lazima Mungu atuonyeshe kwa ajili ya rais. Anatuonyesha kwa nia njema ili tunapoyasema bila kuyaficha ndani ya moyo, basi anatengeneza. Wewe unataka mpaka umuone rais anapiga magoti anaomba toba? Inawezekana hiyo? Unataka mpaka waziri mkuu apige magoti anaomba toba ndio utajua kwamba viongozi wanatengeneza? Hapana. Hapana. Hiyo haiwezekani. Lakini unachopaswa kuelewa ni kwamba naye rais ana muda anaenda anapiga magoti huko anaomba mbele za Mungu wake. Kwa sababu uongozi sio mchezo.
Kusimamia watu milioni 70 kasoro sio mchezo. Kwa sababu ukafikiri kwamba hawaombi, wanaomba, ndio wanaomba kwa imani zao, wanaomba ili Mungu awasaidie. Sio kafikiri watengeneze, wanatengeneza kwa imani zao. Kila mtu kwa sasa kwa vile muda wao wa kuingia sana kiroho kwa Bwana ni mdogo. Hawezi kuona zaidi kiroho. Naona? Na hawezi kuomba zaidi kiroho. Lazima sisi tuwabebe, tuone kwa niaba yao. Na tunapoona tunasema ili kuliponya taifa la Tanzania. Naomba nikwambie kuna vijana katika taifa letu la Tanzania ambao wao ukisema vita, anaona kama vile ni kama mchezo kazuri sana. Anatamani da Tanzania kingewaka bwana. Wanatumia msemo huo vijana. Wanatumia msemo wa kwamba kiwake. Tukiwakishe. Kwa hiyo kuna vijana ambao wanatamani kwamba hata Tanzania kingewaka. Si mnasema hivyo vijana, kingewaka. Lakini ni vijana kwa sababu wanasema kile ambacho hawajui madhara yake. Hawajui. Na wamezaliwa wakakuta ni uhuru, ni amani Tanzania. Mtu analewa pombe yake, anaenda analala barabarani, hakuna mtu anayembugudhi. Ni kikundi cha watu 10, 15, 20, 30, 40, 50 wanafanya vikao vyao, wanazungumza, wanapanga mambo mazuri ya maendeleo. Hakuna anayekuja kuambia mnafanya nini. Tofauti na mataifa mengine ambayo tayari wakishaona kwamba kuna watu wanajiorganize, wanafanya kikundi, basi lazima wawahofie. Lazima wawahofie. Tanzania hatujafikia hapo. Sasa kuna vijana ambao wao wanatamani kwamba Tanzania ingetikisika kwa vita. Sisi Mungu anapotuonyesha mtikisiko wa namna hiyo, hatua yetu ya kufanya ya kwanza ni kusema ili taifa litubu, ili viongozi walijue, watubu kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini pia ni kuliombea taifa. Naona? Sasa mitikisiko Mungu anayotuonyesha na vurugu hizi, ninaamini Mungu ataepusha. Kwa sababu gani? Tuko kwenye maombi, tunaomba. Tunaomba. Sio ukasema mbona ya kutokea. Ya kutokea kwa sababu sasa tuliingia kazini. Tuliingia kazini. Kuna makamanda, kuna wana maombi wapo watumishi wa Mungu wanapoonyeshwa tunaombea taifa. Wewe sasa uombi? Nasikia na wewe uombi, lakini tunaomba. Mungu anapotuonyesha tunaomba, tunaombea taifa. Sasa vijana wa namna hiyo niwakumbushe kitu kimoja. Sio kwamba Tanzania hatukuwahi kupata vita. Enyi vijana. Sio kwamba Tanzania hatukuwahi kupata vita. No. Tumewahi kupata vita kama mara mbili hivi. Kama mara mbili hivi. Sasa hapo sisemei habari za ukombozi wa Tanzania wa mwaka 61 na uhuru na nini. Huo huko hatukupata vita ya kumwaga damu. Lakini nasema habari za 78 na 79. Naona ile vita ambayo tuliwahi kuipata Tanzania kati ya Tanzania na Uganda. Wengine sisi tulishuhudia, tuliona, tulisikia. 78 huko tulikuwa tumeshakuwa na akili ya kusikia na kufahamu. Naona, kwa hiyo tunajua kilichotokea. Lakini pia yaliyotokea kwa taifa letu la Tanzania, kuna baadhi ya wilaya, baadhi ya mikoa hayakuwagusa sana, lakini kwa mikoa kama ya Kagera huko wanajua. Huko wanajua. Huko wanajua. Nadhani wenyeji wa mkoa wa Kagera watakuwa mashahidi, wanajua. Zilivyopigwa, kilivyowaka. So wanasema hivyo vijana. Kienda pale Kagera pale, Kiaka pale. Tangalia kuna majumba fulani za makumbusho, makombora yaliyopiga kanisa fulani pale, nadhani ilikuwa kanisa gani sijui, lakini kuna jumba liko pale. Hilo jumba limetunzwa. Kwa nini limetunzwa? Ili vijana wanaozaliwa sasa hivi waone kwamba vita sio nzuri. Naona kuna majumba pale yalibomolewa. Daraja lile la Kagera lilibomolewa kuja kujengwa baadaye. Lakini ukiachana na hayo, wenyeji wa mkoa wa Kagera na jirani jirani pale waliweza kuhama. Naona waliweza kuhama kukimbia kwenda kwenye maeneo mengine kule. Sawa. Hayo ni madhara nini ya vita. Kwa hiyo na sisi tuliwahi kupoteza nyakati zile, kuna watu waliouawa, walikufa, wenyeji, wananchi na kadhalika. Wakimbia wakakimbia. Hayo ni madhara ya vita. Naona, nakumbuka nyakati zile zilitoka tangazo ghafla, vita ilikuwa imewaka moto, imepamba moto wilaya hizo za wapi karibia na Kagera, mto wa Kagera pale. Naona? Kwa hiyo vita ilikuwa imepamba moto sana, ilipopamba moto Tulitangaziwa kwamba kila kaya, nadhani kaya, wachimbe andaki. Tuliambiwa hivyo, tangaziwa hivyo. Andaki ni mashimo yale, nachimbwa shimo refu, nadhani upana kama mita 1 au 2 hivi. Lakini nakuwa refu hivi nakwenda hivyo, nachimbwa kwa chini sana. Alafu napinda hivi nakuwa na milango miwili. Na pa kuingilia na pa kutokea. Napochimbwa afu kwa juu wanajenga kwa juu. Funika kwa juu. Naona? Alafu tuliambiwa kwamba watu wapande kitu kama marando, kama mihogo hivi juu ya ule udongo ambao ni wa mlipochimba pale. Andaki zilichimbwa kwenye shule za msingi, andaki zilichimbwa. Kwa tunasikia mizinga inalipuka inapiga. 79 na 8 hayo tuliyaona. Sasa nasema tu kwa ufupi wake. Sema kwa ufupi wake kwamba vita ni vita. Unaposema vita ni vita, uelewe tunachosema. Sio ukasema kitawaka na mimi nitaenda kule nitakiwakisha, sio nitapiga tupigane, hakuna. Huo ni ujinga wa kutokufahamu mambo. Nihitimishe nikisema hivi, taifa letu la Tanzania twaweza kusema haya na haya, haya na haya, ndiyo sasa tuna uhuru wa kusema, lakini mimi nasema kwamba amani tulio nayo taifa la Tanzania, amani tulio nayo katika taifa letu hili ni utajiri mkubwa, ni mtajiri tosha, ni mali tosha, ni utajiri ambao siku tukiupoteza ndipo tutakapokuja kuelewa kwamba tulikuwa na utajiri wa kiasi gani au aina gani. Kwa maana hiyo nazidi kuliombea taifa la Tanzania. Mungu anayonionyesha haya na yakabidhi mbele za Bwana kila wakati. Tuombee taifa la Tanzania, tuombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuombee viongozi wa Tanzania, tuombee taifa, tuombee wananchi, ili Tanzania yetu ikae kwa amani. Na adui hana furaha yote ile kuona kwamba mna amani. Hana furaha yote ile. Anatamani na nyie mungevurugana ili apate kupitisha anavyopitisha, apate kupata anavyohitaji. Tukafikiri kwamba amani yetu Tanzania basi wote wanaipenda. Hapana, kuna watu wanatamani tungefyatuana, piga na sisi tukakimbia naona. Kwa hiyo mimi niipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri inayoendelea kufanyika, na sana sana nasema amani yetu inayoendelea kulindwa kwa njia zozote zile. Lakini pia lazima kuwa na tahadhari kwamba tuweze kujikuta wanaolinda amani ndio wanaweza kusababisha amani ikatoweka. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana taifa la Tanzania liendelee kusimama vizuri, tudumu na amani yetu, na hakika tutazifurahia baraka za Bwana. Na nikutakie siku njema leo. Bishop hapa Anastase Kandaguza naongea. Shalom.